Hakikisheni bwawa hili kweli ikifikapo mwezi Julai, si zaidi ya mwezi Julai, bwawa hili liwe limekamilika ili uzalishaji wa almasi uendelee. Tunaisababishia hasara serikali, lakini vile vile tunaathiri hata ajira za watu wengine ambao walikuwa wanatoa huduma katika mgodi. Ni vema sasa mkahakikisha kwamba bwawa hili linajengwa kwa viwango ili isitokee tena kupasuka tena. Tukimaliza kujenga bwawa hili na kuanza uzalishaji, hakikisheni mnaanza usanifu na ujenzi wa mabwawa mengine ambayo yatakuwepo kwa akiba, kwamba hili likijaa tunaendelea na uzalishaji bila kusimama, kwa sababu mabwawa mengine yatakuwa yamejengwa katika eneo hili.
Bwawa letu kama unavyoona lina ukubwa wa urefu wa mita 800 na upana wa mita 760, na hatua tuliyofikia sasa hivi ya ujenzi ni tunajenga hizi kuta. Tunatarajia kufikia mwezi wa 7 tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa hizi kuta pamoja na vitu vinavyoambatana na sehemu ya kutolea maji na njia za kutolea maji za pembeni mwa bwawa ili liweze kuanza kutumika na kurejesha hali ya uzalishaji.
Ukishamaliza unapanda miti juu yake na uhakikishe kwamba ile miti inaota. Na ndio maana sasa hivi kuna maeneo mengi sana ukiyaona ni kwamba kwa mfano ukiangalia kwa mbali kote kule. Kule kote tulikuwa tumemine. Lakini miti imesha.